Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Pamoja na kuwa kitovu cha biashara, ni dhahiri kuwa jiji la Dar es Salaam hivi sasa limekuwa na mabadiliko makubwa ya ongezeko la watu na ujenzi wa majengo mengi na marefu, na hivyo kufanya nishati ya umeme kuhitajika kwa wingi zaidi. Kwa kulitambua hilo, serikali ya Tanzania kupitia shirika la umeme nchini TANESCO kwa kushirikiana na serikali ya Finland inatekeleza ujenzi wa mradi wa kituo cha kuimarisha hali ya upatikanaji umeme katikati ya jiji la Dar es Salaam ujulikanao kama New City Center. Meneja mradi wa New City Center anafafanua juu ya mradi huu ambao uko katika hatua za mwishoni utakavyoimarisha upatikanaji umeme kwa jiji la Dar es Salaam.
Jina la mradi huu ni mradi wa uimarishaji na uboreshaji wa umeme wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ilitokana na kwamba umeme wa Dar es Salaam ulikuwa unakatika katika bila mpangilio na wakati mwingine usiku mzima hakuna umeme. Kwa hiyo kutokana na hilo TANESCO ikapata ufadhili wa serikali ya Finland wa dola ni euro milioni 23, ambazo kwa pamoja TANESCO ukishirikiana na serikali ya Tanzania ilitoa dola milioni 1,500,000. Kutokana na hilo, wafadhili hawa walitoa msaada, walitoa vifaa hivi ambavyo ni matransforma haya mawili ambayo jumla yake kama mnayoona hapa nyuma, jumla yake ni megawatt 100, kwa sababu moja ni 50 na moja ni 50. Hili jengo hapa ni jengo ambalo litakuwa na vile vifaa vikata umeme vya GIS ambayo ni mitambo ya kisasa ambayo yenyewe ni inajengwa ndani ya nyumba. Hii mitambo imetokana na kwamba ufinyu wa nafasi tulioipata, imebidi tutumie mitambo ya kisasa ili iweze kukidhi mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ambayo yanajitokeza. Huu mtambo unaitwa New City Center Substation, ambapo kwa nyuma yetu pale kuna kituo kingine cha zamani ambacho kilikuwa ni kidogo, ambacho ndicho hicho kilichokuwa kinatumika kabla ya huu hapa ambao unajengwa sasa hivi. Umuhimu wa mradi huu ni kwamba tutakuwa na umeme wa hakika na usiokuwa na wa kukatika katika. Na umeme utakuwepo muda wote, na hata kama umeme ukikatika utarudi baada ya muda mfupi. Sio kama zamani ilikuwa kutatua tatizo ilikuwa ni shida. Sasa hivi mitambo hii umeme ukikatika mara moja mtu anajua tatizo liko wapi na linarekebishwa na umeme unarudi. Kwa hiyo kutakuwa hakuna tena matatizo yale ya muda mrefu kama ilivyokuwa hapo kabla. Katikati ya transformer na transformer kama mnavyoona hapa kumewekwa ukuta ili kwamba ikitokea tatizo kwenye transformer moja, kwa mfano imelipuka, haitaweza kudhuru transformer ya pili. Hii transformer ya pili inaendelea kufanya kazi bila wasiwasi wakati watu wanashughulikia hii nyingine. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema uboreshaji wa umeme, kwa maana kwamba kukiwa na tatizo kwenye jiji, kwenye kitu kimoja, umeme unaendelea kupatikana wakati watu wanafanya matengenezo. Kituo hiki kinaunganika na kituo cha Ilala kwa kutokea Ubungo, na Ubungo inaunganisha kupitia Makumbusho Substation. Makumbusho Substation inakuja mpaka hapa. Kwa maana hiyo tumeunda kitu kinaitwa ring circuit, ili kwamba kukiwa na tatizo kupitia Ubungo, labda line ya kupitia Ubungo ina tatizo, basi umeme uje kwa kupitia Makumbusho. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema uboreshaji wa umeme wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hapo kabla umeme wa jiji la hapa ulikuwa unatokea Ilala tu. Kwa maana kama kuna tatizo kwenye njia ya kutokea Ilala kuja hapa, siku nzima watu wanakuwa hawana umeme kwa sababu watu wanafanya maboresho kwenye njia. Lakini sasa hivi kukiwa na tatizo upande mmoja, kituo hiki kitapata umeme kupitia Makumbusho kuja hapa. Kwa maana hiyo itakuwa hakuna tatizo la katizo la umeme. Muda wote kutakuwa na umeme katika jiji la Dar es Salaam.
Tunayangaza maisha yako.
Maboresho haya yanahusisha pia mradi mwingine unaotekelezwa eneo la Mikocheni ambao ni kituo cha kusimamia mifumo ya vituo vya kusambaza umeme vya jiji la Dar es Salaam.
Kutokana na changamoto tulizozipata hapo mwanzo, na shirika likaona ikafikiria ni jinsi gani itaweza kuzitafutia suluhisho lake, ikaamua kuchukua jukumu la kuanzisha kituo hiki ambacho hatujawahi kuwa nacho. Ni cha kwanza na hatujawahi kuwa nacho hapa Tanzania na shirika la umeme kiujumla. Hivyo kituo hiki kina teknolojia ya hali ya juu ambayo tunatumia network, mfumo wa mawasiliano kutoka kwenye vituo vyetu vya kupoza umeme kwa kutumia mfumo wa fiber ambayo inapita kwenye laini zetu zilizoko mtaani zinazotuletea taarifa kutoka kwenye vituo vya kupozea umeme na kufika kwenye vituo vyetu, vitengo vyetu vya kusimamia na kudhibiti mifumo hiyo. Lakini pia mradi huu umeanza tokea mwaka 2014 mwezi wa Januari na tunatarajia utaisha ndani ya mwaka huu mwezi wa 4. Hivyo tunatarajia utafanya kazi kwa ufanisi ule uliopangwa kwa lengo la kuhakikisha umeme unapatikana kwa wateja wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa jinsi inavyotakiwa na kwa muda unaotakiwa zaidi. Lakini pia ninahitaji kuwaomba wananchi na Watanzania kiujumla, mfumo huu kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba unatumia mifumo ya fiber, na hizi fiber zimepita mtaani na kwenye nguzo ambazo zimepita mtaani kwetu, mtaani kwa wananchi. Hivyo tunawaomba waziangalie na wazithamini kama jinsi wanavyoogopa kugusa zile za umeme, kwa maana zikikatika tutashindwa kupata taarifa sahihi kutoka kwenye vile vituo vya kupozea umeme.
Tunayangaza maisha yako.
Mradi mwingine mkubwa unaotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni ukarabati na upanuzi wa kituo cha kupooza na kusambaza umeme cha Sokoine. Mradi huu unatekelezwa chini ya mradi wa Electricity 5 na unahusisha ujenzi wa njia kuu za kusafirisha umeme pamoja na ukarabati na ujenzi wa vituo vya kupooza na kusambaza umeme. Meneja mradi wa kituo cha kupooza umeme cha Sokoine, Mhandisi Florence Gwang'ombe, anaanza kwa kuelezea uanzishwaji na utekelezaji wa mradi huu.
Mradi huu unaitwa Electricity 5. Ni mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa mkopo wa fedha za Kitanzania takribani bilioni 72.5. Mradi huu wa Electricity 5 unahusisha maeneo mawili. Kwanza unahusisha usambazaji, ujenzi wa njia za umeme kwa ajili ya kusambaza umeme katika mikoa ya Shinyanga na Mwanza. Ufunguaji wa transformer 102 katika hiyo mikoa na uunganishaji wa wateja takriban 8,400. Lakini vile vile sehemu ya pili ya huu mradi unahusisha ujenzi na ukarabati katika vituo vya kupoozea umeme. Kwa mkoa wa Arusha tuna kituo kimoja kinaitwa kituo cha Njiro. Kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam tuna vituo viwili. Kimoja ni cha Ilala na cha pili ni hiki hapa cha Sokoine. Lengo kubwa la kuleta huu mradi ilikuwa ni kuongeza uwezo kwa ajili ya kuwasambazia wateja umeme, wateja wapate umeme wa uhakika ambao haukatiki katiki, lakini vile vile kuisaidia TANESCO katika kuwafikia wateja ambao walikuwa hawajawahi kufikiwa bado na umeme. Kwa hivi baada ya mradi huu wateja wengi zaidi watakuwa na uwezo wa kupata umeme. Kwanza hiki kituo cha kupozea umeme cha Sokoine kinapata umeme kutoka kituo kingine cha kupozea umeme cha Ilala substation. Hapo mwanzoni kabla ya huu mradi, hiki kituo kilikuwa kikipokea huo umeme, kilikuwa kinahudumia wateja wakubwa na wadogo. Wateja wakubwa wa hiki kituo ni pamoja na Ikulu, ni pamoja na wizara mbalimbali, maofisi makubwa ya serikali na watu binafsi. Kinahudumia pia hospitali yetu kubwa ya kansa ya Ocean Road, Inahudumia pia balozi mbalimbali ambazo ziko hapa mjini. Kwa ujumla ilikuwa inahudumia wateja wapatao 4,000 na kilikuwa na njia 4 ambazo zilikuwa zinaenda kuwapatia wateja umeme. Lakini kama tunavyoona sasa hivi majengo mengi ambayo yalikuwa sio magorofa sasa hivi yanakuwa ni magorofa. Kwa hivi kama jengo lilikuwa linahitaji umeme kidogo, baada ya jengo kubadilishwa na kuwa gorofa, mahitaji ya umeme kwa vyote vile yanaongezeka. Sasa kwa kuzingatia hilo, TANESCO iliona umuhimu pia wa kupanua na kuongeza uwezo wa hiki kituo cha kupoozea umeme cha Sokoine ili wateja wetu waweze kupata umeme ambao ni wa uhakika, ambao haukatiki. Kabla ya mradi kulikuwa na transformer moja ambayo ilikuwa ina uwezo MVA 15, na sasa hivi tumeongeza transformer nyingine mpya ambayo pia ina uwezo wa MVA, capacity ukubwa wa transformer ni MVA 15. Kwa hivi zamani ilikuwa inahudumia wateja wapatao 4,000. Sasa hivi kwa kuongeza hii transformer ya pili, kituo kinaweza kuhudumia wateja wengi zaidi. Kwa mfano, kabla ya mradi tulikuwa tuna njia 4 tu ambazo ndio zilikuwa zinapeleka umeme kwa wateja mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi tuna njia 8 kama ambavyo mnaweza mkaona hapa kwenye hii control building hii. Umeme utakuwa unakuwa controlled kwa kisasa zaidi. Hata vifaa ambavyo vimewekwa humu kwa ajili ya usalama na kwa ajili ya kuendeshea mitambo yetu ni wa kisasa zaidi.
Tunayangaza maisha yako.
Mradi wa TEDAP, yaani Tanzania Energy Development and Access Project, unatekelezwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha. Mradi huu una sehemu mbili, usafirishaji yani transmission na usambazaji yani distribution. Leo tutaangalia utekelezaji wake kwa jiji la Dar es Salaam, ambapo unahusisha njia kuu ya usafirishaji umeme kutoka Ubungo, Gongo la Mboto, Kipawa, Mbagala na kurudi Ubungo.
Tuko katika utekelezaji wa mradi wa TEDAP ambao ni mradi wa uboreshaji umeme katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha. Kwa upande wa Dar es Salaam, mradi huu unahusisha ujenzi wa njia kuu ya usafirishaji umeme kutoka Ubungo kupitia Kipawa kwenda Gongo la Mboto, kwenda Mbagala, kwenda Kurasini na kurudi Ubungo. Mradi huu ni mkubwa sana na ni mzuri sana utakapokamilika kwa sababu utaimarisha sana umeme katika maeneo niliyoyataja hapo juu, kwa sababu kwa sasa hivi maeneo yote hayo yanalishwa na umeme unaotokea mbali katika kituo cha Ilala na katika kituo cha Kipawa. Kwa hiyo kuna tatizo la miundombinu kuzidiwa na mzigo, kwa sababu unakuta ni line ambazo ni ndefu sana na viwango vyake vya umeme ni vidogo. Lakini sasa hivi tunatandaza umeme wa kilovolt 132 tunausogeza karibu na wateja, halafu kutoka kwenye hivyo vituo tutakuwa sasa tuna tap line ndogo ndogo za kilovolt 33 ili kuweza kuimarisha miundombinu katika maeneo husika. Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia na unagharimu jumla ya dola milioni 35. Sasa eneo hili tulilopo ni eneo la kati ya Kipawa na Gongo la Mboto, na eneo hili tulilopo ni la Ukonga. Tuko kwenye nguzo namba 22 ukitokea Kipawa. Njia hii kutoka Kipawa kuja Gongo la Mboto tumetumia nguzo tunazoita steel poles. Steel poles kwa sababu tumeshindwa kupata njia pana ya kujenga zile nguzo tunazoita towers zenye miguu minne. Mtaona ninyi wenyewe hapa kwamba tunajenga misingi ya mguu mmoja tu Kwa maana ya steel pole. Na sababu iliyofanya tusipate wayleave ya kutosha ni kwa sababu hapa tulipo inapita miundombinu mingine. Kwa mfano mtaona karibu yangu kuna hii alama ya njano, ni mahali ambapo bomba la gesi la Songas limepita. Kulia kwangu hapa utakuta kuna reli. Hii ni reli ya kati inapita hapa. Kwa sasa ilibidi tujiconfine katika wayleave ndogo ili tuweze kupitisha line yetu hapa. Na unaweza kukuta pia kwamba kuangalia kwamba ukienda zaidi kushoto kuna makazi ya watu. Kwa hiyo ili kupunguza sasa gharama ya kufidia inabidi tujibane katika nafasi ndogo iliyopo. Lakini upembuzi yakinifu umeonyesha kwamba usafirishaji wa umeme huu ni salama kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kwamba labda kuna mtu atakayeathirika na mradi huu. Upande wa Gongo la Mboto wana kituo kidogo sana cha kilovolt 13 na Mbagala pia ni kilovolt 13 na Kurasini ni kilovolt 13. Lakini tutakapomaliza huu mradi vituo vyote hivyo vitaungwa kwa umeme mkubwa wa kilovolt 132. Na maana yake pia ni kwamba tutaweka transformer kubwa za megawatt 50 50. Sasa kutoka kwenye hizo transformer za hivyo vituo na umeme wake ambao ni wa kilovolt 132, tutakuwa tumeimarisha kwanza upatikanaji wa umeme katika sehemu hizo. Kwa hiyo sasa kutoka kwenye hivyo vituo ndo sasa laini za kilovolt 33 zitakuwa zinatoka kwenda kwa walaji mbalimbali. Sasa tofauti yake ni kwamba mwanzoni ukianza kuhesabu kilovolt 33 zimetokea wapi? Kwa mfano kituo cha Kurasini kilikuwa kinalishwa na kilovolt 33 kutoka Ilala ambayo ni mbali sana. Kituo cha Gongo la Mboto kilikuwa kinalishwa na kilovolt 33 kutoka Kipawa. Lakini tutakapomaliza huu mradi ina maana kwamba tumekuja na kilovolt 132 yote mpaka Gongo la Mboto, mpaka Kurasini, mpaka Mbagala, ambayo itaimarisha kiwango cha umeme na upatikanaji wa umeme utaongezeka sana. Tuwasihi sana wananchi waliopo katika maeneo haya waone kwamba mradi ni wa kwao, miundombinu hii ni ya kwao. Tunapata matatizo makubwa sana katika maeneo mengi pale ambapo miundombinu hii inahujumiwa, kwa sababu kama nilivyosema, tegemeo la wananchi ni kwamba mradi ukikamilika matatizo ya umeme yatakuwa yamekwisha. Sasa ikitokea kwamba watu wamekuja wamehujumu miundombinu hii, ni kwamba sasa tunarudisha tena matatizo kwa wananchi. Kile walichokuwa wamekitegemea wale wateja wa maeneo husika hawataweza kukipata. Kwa hiyo tuwasihi sana wananchi wanaoishi kando kando na miundombinu wawe walinzi namba moja wa hii miundombinu yetu. Of course na sisi kama TANESCO tuna magenge yetu ambayo yanatembelea mara kwa mara hii miundombinu kuona kama ni salama, lakini tuwasihi wananchi kwamba pale wanapoona kitu chochote au mtu yeyote ambaye anataka kudhuru miundombinu yetu watoe taarifa ili tuweze kuchukua hatua zinazohusika.
Tunayangaza maisha yako.
Hayo ndio yanayoendelea katika shirika la umeme nchini TANESCO. Kama ulivyosikia mameneja wetu wa miradi ambao wanasimamia miradi hii iweze kukamilika kwa wakati ili kazi ya TANESCO ya kusambaza umeme kwa wananchi wengi zaidi iweze kufikiwa. Na kama unavyojua, umeme ni maendeleo na nchi yetu iko katika safari ya kuelekea mwaka 2025 ambapo serikali nia yake ni kuhakikisha Tanzania inakuwa ni nchi ya uchumi wa kipato cha kati, na ni umeme pekee ndio utatufikisha huko. Kwa hiyo miradi kama hii itakuwa na faida pale ambapo itawezesha maendeleo kupatikana. Miradi hii ambayo inafanywa na TANESCO kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na nchi rafiki inawezesha vile vile swala muhimu sana la upatikanaji wa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania, kwani umeme vile vile unaleta ajira kama ambavyo utawasikia wenyewe wakikueleza jinsi miradi hii ilivyowasaidia kuwapatia kipato chao cha kila siku.
Nashukuru kwa sababu tunapopata miradi kama hii hata sisi tunapata kazi wengi, na vijana kama hao unapowaona wanafaidika na miradi kama hii. Ila ombi letu tunalomba kwamba shirika liendelee zaidi na zaidi kila kona ya nchi kama tunavyoona sasa hivi, ili vijana tupate ajira. Maana hiyo ndio malengo ya vijana.
Watoto wangu na wanasoma shule kwa ajili ya pesa nazolipwa katika kazi inayoifanya ya usambazaji umeme na miundombinu kama hii. Nashukuru Mungu. Mimi nawaambia wananchi ambao miradi hii inapita jirani yao wawe pamoja na sisi kwa upande mmoja.